Mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
Unaona? Mungu anasema naye, sina budi kukuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Yaani baada ya kwao waliokuwa wanafanya mitume, baada ya kwao nataka nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kutokea ya watumishi wale ambao wanatenda kazi. Soma mwanadamu.
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni.
Mungu akaanza kusema naye, tazama utawala huu. Alikuwa katika roho, hakwenda kusomea maono. Hapa Mwanza siku hizi kuna chuo cha kusomea unabii. Watumishi, kiko pale Mkolani kimeandikwa chuo cha manabii, ndio unalipa ada. Kiko Mkolani pale. Ukiwa kwenda kwetu kiko hapa. Chuo cha manabii. Watu wako hivi wanapisha kwenda kusomea unabii. Unabii unausomea. Endelea mtumishi.
Amina. Kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Ehe.
Na yeye aliyeketi alionekana misili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana misili ya zumaridi.
Ehe. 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 Yes. Endelea.
Amina. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu.
Mhm. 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 Mm.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Mhm. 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 Endelea. Mhm. Eh. Eh.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Eh. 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 Mhm. Kabisa. Endelea.
Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Mhm. Mhm. Eh. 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 Eh, msisinzie. Tuliza akili hapa mbele. Unaangalia wapi? Angalia wapi? Wewe umeshonora nini? Fumba mdomo wako usichonore, utaingiliwa na nzi. Endelea.
Amen. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Eh. Eh.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele.
Eh. Eh.
Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Mhm. Mhm. Atukuze mfalme. Sasa hapa nikwambia nenda na amani ya Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu. Sema tumshukuru Mungu kwa jina la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa hapo utaelewa. Yaani hayo tu mafumbo utaelewa hayo. Hilo ndilo fumbo la imani. Sema lifumbue. Jamani, Hawezi akakuelewesha. Maana hapo hajui. Hajui wazee 24 ni kina nani, wenye uhai wanne hajui ni kina nani, kile kiti hajui nani, aliyekaa kwenye kile kiti nani, yani haelewi. Kumbe hapo sasa unatakiwa ufafanuliwe. Kwa hiyo ukifafanuliwa, ule ufafanuzi ndio Mungu sasa. Ndio anakaa ndani nini yako. Unaanza kujisikia sasa una utukufu wa Mungu ndani yako, unasikia hata sauti ya Mungu, unaona maono, unaokilea unaota ndoto nzuri kwa sababu ya kitu cha kimungu umekipata ndani yako. Atukuzwe mfalme. Haya, naomba niwafafanulie. Anza upya.
Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni.
Baada ya hayo akiwa amelala. Haya ni maono ya awamu ya ngapi? Si ya pili. Alianzia huku. Alianzia huku 13, 14. Sisi tumeanzia hapa. Baada ya hayo kuyaona, kisha akapata mwendelezo wa kuonyeshwa akiwa amelala. Unaposikia katika roho, sio kuona hivi hivi, ni katika mwili. Yeye aliona akiwa amelala, Mungu akamhamisha katika mwili, akamuingiza katika roho, akaanza kumfunulia mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Unabii akapewa. Na kumbuka Yohana alikuwa ni sehemu ya mitume na aliyokuwa anamalizia kazi kufunga, ndipo Mungu akamtokea kwamba kuna mtumishi mwingine atatokea, ngoja nikuonyeshe. Ndipo Mungu akaanza kumfunulia. Soma sasa.
Na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami
Akiwa amelala katika roho, akasikia sauti ya baragumu. Akisikia ile sauti inasema naye, sauti ya Mungu alisikia inasema naye akiwa amelala usingizini. Anapewa sasa ujumbe wa nabii atakayekuja kushikilia angalau ufalme. Endelea.
ikisema, panda hata huku,
Ikisema, hebu njoo huku. Unaweza mtu umelala hivi, unajua, unainuka, unatembea, unaitwa njoo huku, unaitwa, unaanza kupiga story, lakini mwili wako umelala. Ndivyo ilivyokuwa huyu. Njoo huku, akaanza kuondoka naenda.
nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako
Na mimi Mungu nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako.
baada ya hayo.
Mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Unaona? Yaani baada ya kwao waliokuwa wanatenda mitume, kwamba wakimaliza wao kuna mambo yatakuja kutokea tena duniani. Njoo nikuonyeshe mambo ambayo yatakayo kuwepo baada ya hayo. Unaposikia baada ya hayo ni baada ya yale yaliyokuwa yanatendwa na Mungu kupitia mitume, kwamba yakishaisha ya kwenu kuna mengine yatakuja, njoo nikuonyeshe. Umenielewa vizuri eh? Umenipata? Okay. Endelea.
Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni,
Sasa akaenda mpaka mbinguni katika roho, akapelekwa katika usingizi, akajikuta katika ufalme, akaona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni. Na nimekuambia hapo kwamba Mungu hakurupuki. Kwa kwanza anafunga maagano na roho. Ile roho anaiwekea vitu vya thamani kwanza kabla hajaweka wapi? Chini. Kwa hiyo huyu hapa Yohana alipelekwa mbinguni, akaenda kuonyesha mambo ambayo hayana budi kutokea duniani baada ya kwao. Akaona kiti cha enzi kimewekwa mbinguni.
na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Akaona mtu amekaa kwenye kile kiti. Unaposikia kiti ni utawala. Kwa hiyo akaonyeshwa mtu ambaye atakayekuja kutawala duniani baada ya kutawala wao. Utawala wao ukiisha, kuna utawala mwingine unakuja. Kwa Mungu akamwonyesha, angalia hicho kiti. Akakiona kiti, pia akamwona mtu amekaa kwenye kile kiti. Umenipata eh? Ukinielewa unashangilia, alafu pia unaweka sadaka. Nashukuru. Atukuze mfalme. Usishangilie tu. Kama unakaa 100 hata ngapi unaweka hapo, unapokea kitu. Kwa hiyo akaona kuna mtu amekaa kwenye kile kiti. Kiti ni utawala. Leo Magufuli amekalia kiti cha utawala wa Tanzania. Si ndio jamani? Kwa hiyo na Mungu alipompeleka mbinguni akamwonyesha mtawala atakayetawala dunia katika roho. Akamwona amekalia kiti. Kisha akaanza kusema naye, akasema,
Naye aliyeketi alionekana misiri,
naye aliyeketi alionekana Misri. Hii Misri imegoma.
na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi
Na yeye aliyekaa kwenye Unanielewa? Yasipi ni madini. Atukuze mfalme. Endelea.
Akiki na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi,
Hakiki na ulinzi mkubwa wa kimungu umezuka kiti cha enzi,
ukionekana misiri ya zumaridi.
Ukionekana Mesia atukuzwe mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yule aliyemuona pale amekaa aliona roho, maana umwili kwa bado hujatengenezwa, hata huyu mama alikuwa hayupo duniani. Kwa yeye alionyeshwa roho, akaiona roho imekalia utawala, ile roho ambayo itakuja kutawala dunia na kuwapa wanadamu ukombozi na kuwapumzisha wanadamu shida zao na kuwasamehe makosa yao na kuwatolea mizigo na kuwatolea magonjwa na laana kadhalika. Sema hey, kama leo watumishi wa Mungu leo wanakimbia, walikuja wagonjwa leo wanakimbia, hiyo ni jiwe la yasipi, yasipi yakuti na yote. Yakuti ukisinzia sikutaji. Sema amina mwana mfalme. Sema amina ya mwana mfalme. Nimekupa jina la zamani hilo. Kanisa zima mwafunike kwa jina. Hey, tunaona mpaka wageni wanafunguka. Nataka wageni mfungue kabisa fahamu zenu kusudi mjue. Kwa hiyo akaona sasa. Ngoja mrudi mkae ndio niendelee. Hey, tuweze kuanza akili. Atukuzwe mfalme Swahili. Kwa hiyo akawa anaona Yohana anaambiwa njoo nikuonyeshe mambo ambayo yanabudi kutokea baada ya hayo. Baada ya mitume kuna mambo yatatokea. Kuna mtawala ambaye ni mmoja tu atakayebeba dunia baada yenu, njoo muone. Ndipo akatembea akakutana kiti, kisha akaona kuna mtu amekaa kwenye kile kiti, iye ni roho. Akaiona roho imekalia utawala wa kuja kutawala duniani. Kisha roho hiyo ikawa imewekewa madini ya zamani. Unaposikia madini ya zamani ni wewe unapokuja na matatizo unafunguliwa. Hayo ni madini yako ndani ya roho. Unapokuja na magonjwa unafunguliwa. Hayo ni madini yako ndani ya roho. Sema amina, haleluya, mwana mfalme. Hayo ni madini. Akaona akaona ya roho imekaa kwenye ukuti, imekalia utawala ambayo huo utawala una madini ya kila aina. Madini sio kwamba ukija eti kwa Zumaridi utachukua hii utapita na dini, utanikata panga bure. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Yaani mtanielewa tu. Taratibu wageni, nataka niendelee wageni leo. Maana ni somo na mwaka mzima sijalifundisha. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yule mtawala, Mungu alianza maandalizi juu katika ufalme. Akaanza maandalizi. Kipindi Mungu Baba anaanza maandalizi kule juu kumteremsha mtawala wa dunia chini, tayari duniani kulikuwapo na wanadamu. Kwa wanadamu waliokuwa duniani wakaanza kufanya kazi ya Mungu kwa fahamu zao, huku Mungu tayari ameshaandaa mtawala mbinguni. Kabla huyo mtawala hajateremsha katika dunia, wanadamu duniani tayari wakaanza kujibatiza majina na kuanza kufanya kazi ya Mungu. Akatokea, umeona hayo, mtume akatokewa na kushia huku kuzimu. Yeye akasema akatokea na malaika, hakuna. Alitokea huku, na ndio maana kila mtu anayeabudu pale lazima majini yawe kwake. Lazima awe na mapepo tu. Sema amina mwana wa mfalme Zumaridi. Kwa shetani akawawahi, akatengeneza hilo jamaa. Likaja likasema nimetokewa na malaika sio na nani, likateka watu. Likateka watu na likaja na imani nyingine kubwa ambayo mnaijua. Sema amina, haleluya. Watu wakakamata fahamu zao, huku bado Mungu Baba hajaiteremsha ile roho. Ile roho bado ipo katika ufalme, inakarabatiwa, inawekewa madini ya zamani, inawekewa misiri, inawekewa kila kitu, na ikapewa ile roho Zumaridi.
Jua. Sema amina, haleluya. Endelea mwanadamu, nisikize kwa makini utaelewa. Leo nitakufungua ubongo, utaamini hapa ni Mungu kwa kweli.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi.
Viti 24 akaonyeshwa Yohana, angalia, yule mtu amezungukwa na viti 24. Viti 24 vimezunguka ule utawala, anaonyeshwa. Kumbuka Yohana alikuwa haonyeshi mambo ya mbinguni, alikuwa anaonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako duniani, sio juu. Akaenda akaonyeshwa mbinguni, kwa sababu mambo ya Mungu yanaanzia wapi? Mbinguni, kisha yanakuja wapi?
Mbinguni.
Duniani. Kwa hiyo Yohana akaona viti 24 vimemzunguka yule aliyekaa juu ya kiti, amewekea madini ya thamani.
Amen.
Atukuzwe mfalme. Mimi naendelea. Go ahead.
Amina. Na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe.
Akaona roho 24, akaona viti 24, na juu ya vile viti wamekaa watu wamevikwa mavazi meupe. Anaonyeshwa ramani ya baadaye, baada ya utendaji kazi wao, anaonyeshwa utendaji wa kazi utakao kuwepo duniani. Sema amina mwana mfalme. Viti 24 ni nani? Wamezungukwa, wamekaa. Yaani napenda sana kujaribisha kwa mfano. Kisha taangukiwa wewe. Sema amina, haleluya. Naomba waje watu wanizunguke hapa. Wachache tu. Huu ni mfano. Uko msafi lakini usikazunguka hapo ukaja zunguka wewe. Zunguka. Sasa unipishe nione nionekane huko mimi. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo sasa Yohana akaanza kuonyeshwa hivi katika roho kwamba mambo ambayo hayana budi kuwepo duniani. Mungu akamfunulia kwamba akaona kiti ambacho ni utawala. Akaona juu ya kiti kuna mtu amekaa atakayekuja kutawala dunia. Huyo mtu akaona amezunguka na upinde wa mvua. Upinde wa mvua ni ulinzi. Ulinzi wa kimungu na mzunguka yule mtu. Sema amina mwanadamu. Kisha akaona viti 24 vimemzunguka yule mtu. Unaposikia viti ni utawala pia, na watu juu wamekalia ule utawala, wamemzunguka. Kwa hiyo Yohana akawa anaangalia hivi, huku yuko usingizini, huku yuko mbinguni, roho yake inaona mambo ambayo yanakuja kutokea. Atukuzwe mfalme. Wale watu waliozunguka kile kiti ni ile miujiza ambayo haina budi kutokea. Leo tuna Kanumba hapa, leo tuna Michael Jackson hapa, leo tuna Shalo hapa, leo tuna nani hapa. Haleluya! Haleluya! Cha cha cha. Umeelewa? Wamemzunguka mfalme. Hawa unapoona kina Na miujiza itakayokuja kutendeka chini ya jua. Lakini watu kwa mujibu wa andiko hilo wanaimba wazee 24 wamekizunguka, wamekizunguka kidini. Watu wanaimba tu kufurahisha midomo yao. Ule ni utabiri utakao kuja kutokea. Anayeonyeshwa ni Yohana. Njoo nikuonyeshe mambo ambayo hayabudi kuwepo duniani. Duniani sio mbinguni. Lakini watu wanaimba wazee 24 wamekizunguka kiti cha enzi mbinguni. Ile ilikuwa ni ramani ya duniani. Kama leo watu mmepelekwa mbinguni, mnaenda kuona maono, ramani ya duniani ya mbinguni. Mnapewa ramani ya duniani ya mbinguni. Kwa sababu sisi tuko duniani, si ndio? Tunapewa ramani ya wapi? Ya duniani. Sema amina. Akaona kiti cha enzi kimezunguka na wazee 24. Wazee 24 ni miujiza ambayo Mungu ameiandaa kwa habari ya kufunga agano la saba na watu kupeleka katika ufalme. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Leo kama unavyoelewa, tarehe 10 tunampokea Mama Kanumba hapa. Anakuja kuudhibitisha uwepo wa mtoto wake kumbe tunaye. Sema amina, haleluya. Lakini wanadamu swalizika. Swalizika. Lakini Kanumba yupo hayupo? Sasa atukuzwe mfalme. Kitu hiyo ni ramani ambayo Mungu alikuwa anamuonyesha mtumishi wake mambo ambayo yanabudi kuwapo baada ya kweli. Akaona viti vya enzi vimemzunguka, atakayepewa agano, atakayepewa mamlaka, atakayepewa madini ya zamani, amekalia ufalme, utawala, mamlaka, kuja kutangaza mwaka Mungu duniani uliokubalika. Hajazuka. Na miujiza ambayo unaiona leo hapa inazunguka hii, sio haijashtukiza, ni mipango iliyopangwa kabla ya Kanumba kuzaliwa, hata Mavi kuzaliwa. Ni mipango iliyopangwa kabla ya Michael kuzaliwa, kabla ya mtu yote kuzaliwa. Mungu alijua kwamba kuna hiki kitatokea katika la mwisho, ngoja nifanye hivi nimuonyeshe mtumishi mmoja Yohana, akaonyeshwa. Endelea. Hey.
Na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji ya dhahabu.
Walikuwa na juu ya ufahamu wao. Mungu aliweka juu ya ufahamu wao, akapanda mamlaka, akapenda ufukufu, ufahamu wa kimungu. Unaposikia taji, sio taji hili, ufahamu wa kimungu, na wameutoa kwenye kiti. Na ndio maana ukisoma sana unaona wameinama, wamejishusha, taji zao wamezielekeza kwa mfalme kwenye kile kiti cha enzi. Atukuzwe mfalme. Wanadamu, mimi nakwambia, seme go ahead.
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Kwa yule aliyekaa kwenye kile kiti, ile roho itakayokuja kupewa utawala duniani, akaanza kuonyesha Yohana, vinatoka umeme, sauti, ngurumo.
Umeme na sauti na ngurumo.
Ni yale matendo. Unaposikia umeme, sio umeme wa TANESCO, ni yale matendo unayoyaona ni kama umeme. Ngurumo ni kama radi unazosikia. Hata ukiingia kwenye maombi unasikia ngurumo zinalia, unasikia tetemeko, unasikia radi zinapiga, unasikia nini. Ndiyo iliyotabiriwa hapa. Watu mkiingia kwenye maombi wamsikia radi.
Tunasikia.
Kisikio kituliza fahamu, unasikia radi zinapiga, si unasikia ngurumo.
Tunasikia. Amina.
Hii hapa imeandikwa. Hebu mrudia tena.
Amina. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Umeme na sauti na ngurumo kwenye kile kiti, kwa ile roho ambayo imewekwa pale juu. Yohana anaiangalia, anaona maradhi yanatoka kama umeme, masauti makubwa anayaona hivi mbinguni, yeye anaona hivi, anaambiwa hayo ndio yanayokuja baada ya kwenu. Mkimaliza nyinyi mitume, huyo ndiye mwana amekaa hicho kiti ndio mtawala wa dunia.
Amina.
Akaanza kuona sasa maajabu ajabu pale yamemzunguka yule aliyekaa pale kwenye kile kiti. Manguruma kila siku, masauti yanatoka kwenye kile kiti, anaona maradi yanapiga kwenye kile kiti, anaona si matetemeko, anaona sasa katika mwili matendo sasa. Yeye mwenyewe anashangaa katika ulimwengu, anaangalia anashangaa. Ndivyo Tukana. Maana yanayotendeka ni makubwa, yanazidi fahamu za mwanadamu. Hata Yohana alichanganyikiwa, aliporudi alishangaa ni mwili wake alichokiona. Sema amina. Soma tena.
Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Endelea.
Ndizo roho saba za Mungu.
Roho saba, roho za tangia agano la kwanza mpaka agano hili zitamtangulia huyo mwenye kiti cha enzi. Unaposikia roho saba, angalia leo roho nyingine hapa inaongea. Sema haleluya. Roho saba ni roho zinazoshuka katika agano la saba. Leo anashuka Elia, tunaongea naye hapa, anashuka Isaya, ya Habakuki, nani Yohana, Elia, Elisha, wanashuka hapa. Ni jinsi Mungu alivyotabiri. Roho saba zitamtangulia aliyekaa kwenye kiti cha enzi, zitashuka kumsafishia njia. Leo zinashuka roho, hazishuki mpaka makerubi wasafishi njia, mpaka Mungu mwenyewe huyo humo. Sasa mujibu wa andiko, roho saba zitamtangulia aliyekaa kwenye kiti cha enzi. Roho za mbinguni zitateremka chini ya jua, zitaingia ndani ya miili ya watu, zitasafisha njia. Kisha anapita mtawala. Roho zimeshasafisha mtawala, anapita, anapita mtawala, anapita mtawala, anapita mtawala. Sema amina ile wanafaa Zumaridi. Sema tena, sema amen, haleluya. Leo wageni nafunguka tu. Nataka wageni mtoke mkiwa weupe roho zenu. Hii nami nianze kwa tokea usingizini, nasema nani? Habari njema za ufalme. Endelea.
Na mbele ya kile kiti cha enzi
Angalia sasa, mbele ya kiti cha enzi, mbele ya utawala yule mbele amekaa. Amekalia kiti. Mbele yake akaonyesha Yohana kulikuwa na nini?
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri.
Sasa kulikuwa na mfano wa bahari, yani yeye Yohana alikuwa anaona mbele ya yule aliyekalia kile kiti, akaona kama mfano wa bahari ya kioo. Bahari ni dunia. Akaonyeshwa, angalia mbele yake huyu mtawala patakuwa na dunia. Kwa hiyo yeye kupitia mamlaka iliyomo ndani yake ataitoa dunia ndani ya fahamu za watu, atapanda ufalme wa Mungu ndani ya fahamu za watu. Haleluya!
Shangaa inakuwaje? Mbona ametaja Kanumba? Ndio namtaja Kanumba na Bob Marley namtaja tena kwa roho na kweli. Hata nipeleke hapo nasema, hata nikienda kwa Magufuli nasema, siwezi kumficha Mungu. Sema amen, haleluya. Siwezi kumficha Mungu na utawala wake. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo. Sema amen, haleluya. Kiti cha enzi wamezunguka wazee 24, nimekwambia wazee 24 ni miujiza imemzunguka ufalme itakayotokea katika dunia, itakayotikisa dunia, itakayoshangaza dunia, watu watainama na kulia. Ni nini hiki? Ni Mungu karudi. Mbona utulizika ukuzika ulizika gogo, nenda kafukia kaburi, kafukia kaburi uangalie, ukikuta mifupa nenda kaipima DNA, ndipo utajua kama Kanumba ulimzika au ulizika mnyama gani. Sema amina, mwana wa mfalme. Huu ni utawala ambao umeanzia juu kisha ukashuka chini. Sema amina, haleluya. Naomba uendelee na Mungu akubariki sana.
Amina.
Siku nyingi sijatoa neno.
Na katikati ya kila kiti cha enzi na upande zote za kila kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma.
Ehe. Wamejaa unabii. Sema amina. Walikuwepo wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Tazama leo agano la saba, watu wamejaa macho, wamejaa unabii, wamejaa kalama mbalimbali. Sema amina, haleluya. Wenye uhai wanne akaanza kuonyesha Yohana, tazama wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Hao ndio watakaoteremka chini ya jua kufanya kazi katika agano la saba. Tazama leo kanisa hili limejaa unabii, limejaa macho. Mtu hata mgeni akiamini Mungu anamkabidhi unabii. Mtu hata amekuja leo akiamini anatokewa na Mungu, anamuona Mungu, anasikia sauti ya Mungu. We hapa hatubumbi, hapa hatubumbi, hapa hatubumbi leo.
Amina. Amen.
Leo ni leo, msema kesho ni mwongo.
Amina.
Sema mbele, haleluya.
Amen.
Akawaona Yohana watu wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Unaposikia macho ni unabii. Unabii katika agano hili umejaa, umetawala. Umetawala unabii katika hili agano. Wa manabii imejaa kanisa zima. Wote mna macho, wote mnaona, wote mnasikia sauti ya Mungu, wote mnamwona Mungu. Haleluya! Hili ni agano lililotabiriwa katika kisiwa cha Patmo. Limetabiriwa agano hili katika kisiwa cha Patmo. Sio agano la kuzukazuka, wala ZumariDI hajajizua mwenyewe, ameanziwa mipango madhubuti kutoka katika ufalme. Yote unayosikia hapa ni mipango kutoka juu katika ufalme, kisha ikashuka chini ikakaa ndani ya mwanadamu. Ndiyo leo unasikia haya. Mwanadamu yoyote mwenye elimu ya kibinadamu hawezi kukufafanua mambo haya, maana ndani yake ufalme humo. Yeye ana akili za kibinadamu, ufalme wa Mungu humo kuna elimu ya kibinadamu. Mambo haya anakufafanulia mtu ambaye amehakikishwa, amethibitishwa, kapimwa na Mungu vipimo vyote, kisha Mungu akampa mamlaka, nenda duniani katawale dunia. Sema amina mwana wa mfalme. Sema amina tena mwana wa mfalme.
Amen.
Una neema sana mwana wa mfalme ZumariDI. Neema uliona neema ya ajabu sana mwanadamu. Simama mwanadamu, songa mbele, mshike mfalme tena, mshike, usimwachie, maana ametabiriwa, katabiriwa, hajazuka, ametabiriwa. Soma God na Mungu akubariki sana.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba.
Ni Mungu mwenyewe mwenye uhai wa kwanza, mwenye uhai wa wanne tu, wako wanne tu. Mwenye uhai wa kwanza ni Baba mwenyewe. Unaposikia mwenye uhai wa kwanza akaonyesha Yohana atateremka katika agano kwa umbo la simba, na ndio maana akaonyeshwa mwenye uhai wa kwanza amesimama kwa umbo la simba. Na leo kanisani tunamwona Mungu kwa umbo la simba. Amen, haleluya. Utasema nini mwanadamu?
Yapi maandiko? Na yapi maandiko? Unasema nini mwanadamu kama mfalme ni shetani? Nimethibitishwa. Tena nimethibitishwa. Wangapi kanisani wanamwona Mungu kwa lazima? Nyosha mkono. Tazama sasa. Wao wote wananyosha mikono, wanamuona Mungu kwa lazima, na anasema nao, na anawajenga na kuelewesha habari ya ufalme. Wanamuona kwa lazima, na hapo imeandikwa kwenye maono ya Yohana hii hapa, mwenye uhai wa kwanza atakuwa katika umbo la simba katika utawala wa agano la saba, atakuwapo katika umbo la simba. Na leo watu mnamuona Mungu katika umbo la simba. Tafuta kanisa lolote wanaomuona Mungu kwa umbo la simba, tafuta. Ukipata toka hapa ukaabudu huko. Soma tena, Mungu akubariki sana.
Amina. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama,
Yesu Kristo ataambatana na Mungu mwenyewe katika agano la saba. Mwenye uhai wa pili mfano wa ndama, Yesu Kristo. Endelea.
na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu.
Ibrahim mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama mwanadamu. Mwenye Ibrahim hakupewa mamlaka makubwa kuliko Yesu. Yesu alikuwa na mamlaka makubwa zaidi ya Ibrahim. Na ndio maana mwenye uhai wa tatu atakuwa katika umbo la mwanadamu, Ibrahim. Mwenye uhai wa pili Kristo, umbo la ndama. Uhai wa kwanza ye Mungu mwenyewe, umbo la simba. Wataambatana katika agano la saba. Na ndio maana leo mnamwona Ibrahim, mnamwona Kristo, mnamwona Elia, mnamwona nani, mnamwona nani katika hili agano, kwa sababu imetabiriwa.
Amina.
Sema amina, mwana wa mfalme Zumaridi. Mwenye uhai wa nne ni Zumaridi. Mwenye uhai wa nne Zumaridi wa mbinguni. Msome hapo. Alikuwa katika umbo gani yeye?
Na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Tai ni ndege anayeruka juu sana sana. Unaposikia mwenye uhai wa nne mfano wa tai, ina maana tai ni ndege anayeruka juu sana. Zumaridi ana mafunuo ya juu sana, anayopaa juu sana. Sema amina, mwana mfalme. Jinsi alivyo mfalme Zumaridi kaja kama haya. Haya anayosema ni mafunuo ya juu sana. Huyo ni tai anaruka juu mpaka fahamu za wanadamu zinasizi. Huyo ni nani? Shetani ni nani? Anachanganyikiwa kwa sababu ya mafunuo ya juu sana kama tai. Mwenye uhai wa nne. Sema amina, mwana wa mfalme. Hayo yote ni maono yanaonyeshwa. Agano la saba, atakayekabidhiwa utawala baada ya nyinyi mitume, utawala unaokuja ni huu hapa, utashuka duniani huu hapa, na ndio huu. Akaanza kuonyeshwa utawala ambao hauna budi kuwapo katika uso wa dunia. Anaanza kuonyeshwa wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Leo nikitaka nijifunue hapa, watu mnaniona, mnazimia, watu mnaniona, mmejaa macho, umejaa unabii, na hapa imetabiriwa, wamejaa macho mbele na nyuma, watateremka katika agano la saba, na ndio hii, na watu mmejaa macho, mnaona. Sema amina, bwana mfalme. Endelea kusoma na Mungu akubariki sana.
Amina. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho,
Wamejaa ufahamu. Umesikia mbawa sita, mbawa inatumia kupaa. Wamejaa ufahamu wa kupaa katika roho. Wamejaa ufahamu wa kupaa. Paa mwenye upaa, nikishaongea jambo umeshapaa wewe. Nikiongea kitu umeshapaa wewe. Nikiongea kitu umeshapaa, umeshajua maana yake. Sema amina, bwana mfalme. Hata nikiongea kitu kwa mafumbo, hata nisipofumbua, wewe unafumbua hapo ulipokaa, kwa sababu tayari una mbawa za kupaa. Sema haleluya, mwana mfalme. Sema tena, piga makofi mbele za Mungu. Piga makofi mbele za Baba. Haleluya. Soma mwanadamu, na Mungu akubariki. Malizia.
wala hawapumziki mchana wala usiku,
Muda wote anafanya kazi, hawapumziki mchana hata usiku.
wakisema.
Na ndio maana sisi hatupumziki katika hili agano, kwa sababu imetabiriwa. Tunafanya kazi masaa yote, tunaweza kupumzika lisaa moja au mawili kwa sababu ya mwili tu. Wenyewe wa kiroho wanapiga kazi masaa yote, wanafanya kazi katika hili agano katika roho. Sisi tunapumzika kidogo kwa sababu ya miili.
Hili ni agano lililotabiriwa. Zumaridi hajazuka. Usione anatokea watu, hajazuka. Ni roho ambayo imewekwa mamlaka bado ikiwa mbinguni, ikashuka duniani, ikazaliwa, ikatenda mpaka leo inatenda. Sasa unaozuka umetokea wapi? Hawa wanaibuka tu, Bwana amenitokea. Mbona tu umetabiriwa wapi? Umetabiriwa wapi? Kitabu gani? Mbona Zumaridi katabiriwa? Na matendo yanayoonekana hapa na ndio yaliyoandikwa hapa. Mungu kwa lazima tunamuona. Roho kushuka tunaona kushuka. Mafunuo ya juu tunayaona. Yote yameandikwa. Biblia inafafanulia mpaka tunaelewa. Inaelezwa mpaka sema naam nimehubiriwa leo. Sio kuambiwa neno la amani wakati umejaa ugiza, hakuna kitu ambacho umeng'amua kwenye ufahamu wako. Kwa nini shetani kupige na kuroga na kufunga maisha yako? Soma.
Wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi utukufu
Mungu wao wanampa utukufu wale miujiza, wanampa utukufu na heshima Mungu wao ndani ya mfalme Zumaridi na shukrani.
na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele.
Yeye aliye hai hata milele na milele. Amen. Barikiwe. Sema amina, haleluya. Sijazuka.